أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndugu zangu, tunaendelea na darsa yetu. Darsa ni kuhusu uadilifu, na katika darsa yetu iliyopita tulikomea katika masala ya elimu. Uadilifu wa kijamii unahusisha miongoni mwa mambo ni elimu. Elimu tumeizungumza kwamba ina mihimili yake. Kwa lugha ya Kiarabu tumeiita kuwa ni rakaizul ilmi. Tukasema rakaizul ilmi, mihimili ya elimu, kwanza ni mwalimu mwenyewe kaandaliwa vipi, ni mwalimu bora ili aweze kuzalisha mwanafunzi bora. Lakini tukazungumza mazingira ya kusomea, ni suala linalojadiliwa sana, ni suala ambalo lina mchango mkubwa katika kuhakikisha elimu bora. Namba tatu ni syllabus inayotumika kufundisha. Yote haya tuliyajadili katika misingi ya kwamba shule sio zote ziko sawa kimazingira. Kuna shule ambazo mazingira yake ni mazuri zaidi, kwa hivyo uwezekano wa kumtoa mwanafunzi mzuri zaidi ni mkubwa. Na kwa sababu elimu imefanywa kuwa ni biashara, walimu wazuri, wazalishaji wazuri wa watoto waliosoma vizuri huwa wanaajiriwa katika shule nzuri, sio zile shule za ovyo ovyo. Lakini la tatu ndo hilo la syllabus, nalo ni kiini cha mihimili, kwa sababu syllabus ndiyo maudhui yenyewe unayoenda kuyapata, ndiyo chakula chenyewe unaenda kukichukua shuleni. Unakwenda kulishwa nini? Unapewa nini katika shule? Sasa darsa iliyopita tulijifunza kuhusu nadharia ya ukuaji wa mwanadamu, ametoka wapi mpaka kufikia hapa. Hii ni nadharia ambayo sote tumeisoma, na mwanzilishi wake ni yule Mwingereza Charles Darwin, na tukahoji baadhi ya mambo kuhusu nadharia yenyewe. Yenyewe ni nadharia ya kujadiliwa kwa kirefu sana. Kitabu chake kinaitwa Aslul Anwai, The Origin of Species, asili ya spishi mbalimbali, sio mwanadamu tu, ndege, wadudu na wanyama mbalimbali. Na anazungumzia kuhusu spishi zilizopotea, zimetoweka, zimekwisha. Sasa kwa kuwa maudhui yetu sio hayo, bali tumetoa mfano tu wa syllabus inayofundishwa ambayo kwa uhakika inamtoa mtu katika mstari wa kumtambua Mungu, kwa sababu haionyeshi anayesababisha sababu, nature, kwa maana ya maumbile ya asili na mazingira yamepewa nafasi ya uumbaji. Maumbile yetu yametokana na mazingira tulioishi, ndio yalotupika mpaka tukawa hivi. Kwa hilo tuliacha tulijadili, lakini lau ingekuwa maudhui yetu yanahusu hilo tu, pangehitajia mfululizo wa mazungumzo kutokana na nadharia ya Charles Darwin. Sasa tuliweke peni. Leo tunatoa mfano namba 2. Mfano wa pili katika silabasi zetu za shule ambao hauna uadilifu kwa maana ile tuliyoieleza kwa kirefu ya uadilifu, ni somo la historia.
Katika shule zetu wanafunzi hufundishwa historia sawa sawa ni za Kiislamu au ni shule za kisekula, kwa sababu historia ni muhimu sana. Yaani ukimpokonya mtu historia yake, maana yake nini? Maana yake umempokonya jana yake. Ukimpokonya jana yake, mtu yule hatoikosa jana tu, ataikosa leo na kesho yake, kwa sababu historia ndiyo inayotengeneza hadhir na mustakbal. Nyie tizameni tu Uislamu na tizameni Qur'ani, muone namna Qur'ani ilivyojaa historia. Wa idh qala wa idh qala wa idh faraqna wa idh najaynakum min ali fir'aun wa idh wa idh, yote ni historia. Isome tu Suratul Baqara uzione hizo idh idh idh. Mungu anakumbusha matukio ambayo mtume mwenyewe hakuyaishi. Mbali na kuweko sura ndani ya Qur'ani, jina lake ni Suratul Qasas, ni sura ya historia, masimulizi na visa. Manake hupati historia bila masimulizi, bila kisa, bila qasas. Kwa hiyo historia ni muhimu, na umuhimu wake katika kuamua leo yako na kesho yako. Manake historia ni jana kwa ajili ya leo na kesho. Historia ndio inakufanya uweze kupiga hatua na kuruka kuiendea kesho yako. Yaani ukiona mtu anataka kuruka mahala ili apite aende upande wa pili, kwanza ufanye nini? Lazima arudi nyuma, eh? Akirudi nyuma anachukua kasi ya kumsaidia kuruka lile eneo. Historia ni kule kurudi nyuma ili upate kasi ya kuweza kuvuka kwenda mahala. Ukiwa huna historia yako, leo yako itakuwa ishavurugika, lakini na kesho. Na kupokonywa historia yako haina maana kwamba utakuwa umepokonywa kwa hivyo huna historia. Hapana, maana ya kupokonywa historia yako ni kupewa ya wengine. Yaani wewe unakuwa una historia ya wengine, unaamini ndio ya kwako. Kwa hiyo maana yake ni kubadilishiwa historia. Sasa swali dogo ni kwamba huku katika shule zetu na katika vyuo vyetu vya kidini, historia inayofundishwa ndio historia yenyewe halisi? Kwa sababu historia ni kuhusu, Waingereza wanasema past fact, ukweli uliopita. Lakini ukweli ni kwamba historia zimejaa fiction, uongo. Ndio maana leo mtafanya majlisi ya Bin Fatima Az-Zahra, mkazungumza yalomsibu mwingine hata hana habari nayo. Amezaliwa ndani ya Uislamu mpaka amekufa akiwa na miaka 80, hajawahi kuyasikia. Atakuja kuyasikia akhera huko. Ajiulize, yalikuwepo hayakuwepo haya? Na kama yalikuwepo, kwa nini hayajui yeye? Imedhamiriwa hasa asiyajue. Na ndio maana katika falsafa ya historia, wanaosoma history, wanafunzi wa history, kuna somo la philosophy of history. Katika mambo wanayofundisha ni suali la kwamba ni nani anayetengeneza historia, ni nani anayeandika historia. Nani anayeandika historia? Ni mtu aliyeshinda au aliyeshindwa? Mimi naulizeni swali. Anayeandika historia ni yule aliyoshinda kwa wakati ule katika mapambano, anayetawala, au ni yule aliyeshindwa anatawaliwa? Aliyeshinda ndo anaandika historia. Ataiandikaje sasa? Nyie mlitarajia Ujerumani iandike historia ya vita kuu ya pili? Ujerumani ambaye ameshindwa hata haruhusiwi kumiliki baadhi ya silaha mpaka leo hii. Mpaka leo hii nchi ni vizazi vilivyopita, lakini ina vikwazo fulani kwamba hapa msivuke. Kisa nini? Mlituletea vita kuu ya pili, alafu nyie mkashindwa. Kwa hivyo atabaki kuwa Hitler ni maluni na historia yake ni mbaya, na Ujerumani walifanya mambo mabaya, kwa sababu historia anaandika nani? Aliyeshinda, sio aliyeshindwa. Kwa maana hiyo, Sehemu kubwa ya historia ya Waislamu imeandikwa na nani? Banu Umayya na Banu. Unatarajia nini sasa? Ile fact lazima uitafute kwa tochi. Yaani kitakachojaa ni fiction, lakini facts utazitafuta kwa tochi uzipate. Sasa huo ni mfano katika maeneo tunayoyajua sisi, lakini dunia ndivyo ilivyokuwa, yani katika mambo ambayo sio hata ya kidini, ya kisekula tu. Nini maana ya historia? Hatutaki kuzungumza kwa kirefu kwa sababu darasa letu si kuhusu historia, ni kuhusu syllabus katika eneo la historia. Lakini ukisoma Qur'ani utaona visa ni vingi sana. Kwa mfano Bani Israili ni katika watu ambao wamenukuliwa historia yao kuliko watu wengine. Bani Israili karibu theluthi nzima ya Qur'ani. Ukisikia tu Suratul Baqara wao, Ali Imran sehemu kubwa wao, Maryam sehemu kubwa wao. Wamezungumzwa sana. Na aya tuliyoisoma Mwenyezi Mungu anasema laqad kana fi qasasihim, hakika mna katika masimulizi yao hao tunakusimulieni, ibratun liulil albab, mna mafunzo lakini kwa watu wenye akili timamu, wenye kuweza kuzingatia. Masimulizi ni jambo moja, namna gani unachomoa masomo katika masimulizi ni namba mbili, Naweza nikasimulia habari hapa alafu kila mmoja akaondoka na faida tofauti na mwingine. Kusikiliza habari katika chombo cha habari ni jambo moja, kutizama kilichokuwa nyuma ya habari ni jambo namba mbili. Ndio maana tunasema kiongozi ni yule ambaye anaweza kuisoma barua ikiwa ndani ya bahasha, kwa sababu kinachosemwa na kilichokuwa nyuma ya kinachosemwa ni vitu tofauti, sio? Kwa yale macho ya kuona kilichokuwa nyuma ya maelezo, pale ndio kuna filosofi nzima ya historia. Kwa hiyo Mungu anasema hakika katika masimulizi yao mna mafunzo, lakini hayapati kisawasawa ila ulul albabi ni ulul uquli, wale wenye akili. Lubu shay'in ni athmanu shay'in fi shay, kitu chenye thamani kwa mwanadamu kuliko vyote ni akili, na ndio lubu. Ma kana hadithan yuftara, haikuwa ni masimulizi ya kubuni ya uongo, haya yanayosimuliwa na Mungu. Na aya hii inatufundisha kwamba uwezekano wa masimulizi ya uongo katika visa upo, kwa sababu tukirudi katika lugha, masimulizi, visa ni kauli taarifa, na kauli taarifa ndio ile katika fani ya lugha wanasema yahtamilu sidqa wal kadhib, inaweza ikawa ni fiction au ni fact, ni ukweli au ni uongo. Lakini haya ya Qur'ani, Mungu anasema ma kana hadithan yuftara, sio masimulizi ya kubuni. Sasa kwenye Qur'ani kama tulivyosema, kuna Suratul Qasas, mnaifahamu, imeanza na kisa cha Nabii Musa na masimulizi marefu sana. Lakini ndani ya Suratul Baqara masimulizi ni mengi, acha yale ya kisa tu chenyewe cha ng'ombe, masimulizi ya Bani Israili mengi sana, na wasiokuwa Bani Israili. Ibrahimu ametajwa sana katika Suratul Baqara na wengine na wengine na wengine, lakini na sura nyingine. Sasa Mungu anasema hivi anasema qul siru fil ardi, sema we Muhammad, waambie siru fil ardi, tembeeni, nendeni katika ardhi, katika dunia hii. Fandhuru, mtazame, muangalie, kaifa badal khalq, vipi maumbile kuumba kwa Mungu kumeanza, ameanzaje Mungu kuumba. Lakini tembeeni, mnakwenda wapi? Mnakwenda kwenye kile wanachokiita katika historia historical sites, maeneo ya kihistoria, ili ya reflect Ile madhi yale yaliyopita, sio? Mtayaona katika historical sites, maeneo ya kihistoria ambayo leo hii chini ya UNESCO yanahifadhiwa kwa sababu yanabeba jana yetu, na jana ni muhimu sana katika kuamua leo na kesho yetu. Kwa hivyo unapokwenda hija, unakwenda kwenye historical sites, ni eneo la kihistoria, sio? Sai baina ya Safa na Marwa ni eneo la kihistoria. Jiwe jeusi ni historia, sio? Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa ni eneo la kihistoria. Haya maeneo yote matakatifu, hata katika maraqib ya aimma tunayokwenda ni maeneo ya kihistoria. Kwa hivyo ni makosa mtu kuamua kufuta historia kwa kuvunja maeneo ya kihistoria. Hawakubali watu wa sekula, wala Uislamu haukubali. Wale waliovunja maeneo ya makaburi ya watu waliotangulia, wakavunja maeneo, ni makosa. Jana yako, leo yako na kesho yako haitobaki salama. Kwa hiyo utaona kwamba dini zetu zimeshikiliwa na maeneo ya kihistoria muhimu zote. Tazama hata wale wenzetu Mabahai, makao makuu yao yako Mabahai, mnawajua sio? Maana sisi tangu tukiwa wadogo pale Ngarenaro kuna Bahai Center mpaka leo ipo, sio? Mabahai wako Tanzania. Mabahai asili yao ni Irani, sio? Lakini makao makuu yao yako Israeli, Haifa, kwenye mlima. Ni historical sites. Na dini zote zina hizo historical sites zinazobeba hizo dini. Kwa hivyo ukimwona mwanadini anayetaka kuvunja maeneo yale ya kihistoria, ujue kwamba huyu bwana ana ajenda yake, kwa sababu haitaki leo yetu na kesho yetu. Sasa tuitizame aya hii. Nataka kabla hatujazungumza kasoro zilizokuwepo, tushaona anayeandika historia nani. Ukishajua tu hivyo ujue kwamba kuna tatizo. Sasa Mungu anasema fandhuru, mkishatembea katika ardhi angalieni. Nataka tusikilizane vizuri. Kaifa bada al-khalq, namna gani kuumba kwa Mungu kumeanza. Hili neno kaifa maana yake ni namna gani, jinsi gani, mechanism gani imetumika. Kwa hiyo kinachotakiwa katika angalieni sio mujarrad wa kutizama tu, bali ni kuzingatia, sio? Mungu anaposema fandhuru, maana yake ni kuzingatia, kujua namna. Ukisema mechanism ni utaratibu uliotumika. Kitu hiki kimetokana na hiki, kikatokana na hiki, kikatokana. Ndio maana ya taratibu. Kusema utaratibu ni kitu kimoja kimefata kingine mpaka kufikia hapo. Ndio maana mechanism, sio? Kwa hiyo kinachotakiwa ni fandhuru kaifa, alkaifia, namna, jinsi. Hiyo ni ilmu, tena ndiyo kiini cha ilmu yenyewe, kujua haya mambo yamekuwaje hivi. Dunia leo hii wakilipata fuvu, wana chemical zao wakizitumia, wanaweza kujua hata umri, wanaita carbon 14. Wanaweza kujua umri wa vile vigae kwamba vile vina umri gani, hata kama ni miaka elfu kadhaa iliyopita. Hiyo ni katika kaifa baada al-khalq, eh? Ni katika namna. Na ndio maana historia imeandikwa leo hii kwa kujua kwamba mwanadamu wa kwanza alikuwa mahali hivi, vitu hivi hivi. Pale Zanzibar wamegundua vigae. Profesa mmoja wa Kichaga amegundua miaka 3000 iliyopita historia ya wakazi, watu waliishi maisha ya kijamii. Sasa hili neno fandhuru na neno kaifa ni muhimu sana katika historia. Ukisoma Qur'ani utaona aya nyingi mnazijua, falyanzuril insanu mimma khuliqa, basi na atizame mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Kutizama si kutizama mujarrad wa kutizama, azingatie, asome kaifia, Yale maji yaliyomuumba mwanadamu yametokana na nini, yamebadilika yakawa nini, na Mungu ameeleza hatua zote hizo. Na Mungu akasema khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wattaraib. Lakini hana maana kwamba kwa kuwa kishakuambiwa wewe usitafute kujua ni namna gani. Katika kujua namna ndiyo sayansi yenyewe. Na hili lina maana ya historia ya mwanadamu, ametoka wapi. Ukishajijua inavunja kibri, inavunja vitu vingi sana. Unajitambua, man arafa nafsahu faqad arafa rabba. Ukishajijua vizuri utamjua na Mola wako. Kwa hiyo jua historia yako, umetoka wapi wewe kama mwanadamu mpaka ukafikia hapa. Na Mungu akasema katika aya mnayojua, fala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawazingatii wao kaifa, kwa namna gani, mekanizmu gani iliyotumika kumuumba ngamia. Kwa hivyo atizame historia ya kiumbe hiki, sio ndio yale ya Charles Darwin, the origin of species. Umetoka wapi hawa mpaka kufikia hapa? Huyu ngamia yukoje, ana sifa gani? Lakini sio tu viumbe hai, wa ila samai kaifa rufiat, ujue historia ya kuwepo na mbingu hii. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, ardhi hii imetandikwaje mpaka ikawa hivi ilivyokuwa, asili yake nini? Lakini aljibal, wa ila aljibali kaifa nusibat, angalia na uzingatie kaifia milima namna ilivyowekwa, imetokana na volkano au imetokana na nini, angalia hiyo. Mungu kupitia hiyo historia. Hizi ni aya zote zinazozingatia masala ya kihistoria. Na ukitaka kujifunza zaidi kuna mengi ya kusema. Ibrahimu hakuwa kwamba ni kiumbe hamwamini Mwenyezi Mungu. Ibrahimu alitaka kujua kaifa tu, yani kazi yake kubwa alitaka kujua hiyo kaifa, hiyo mekanizmu tu, kwa sababu Ibrahimu ana yakini na Mungu. Na katika sura Al-Baqara Mungu anatuthibitishia kwamba Ibrahimu ana yakini na Mungu, kwa sababu alikuwa akifanya mijadala na wale wasimwamini Mungu, sio? Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Je, hujui, hujamuona yule aliyehojiana na Ibrahim eti kwa sababu Mungu kampa tu utawala na mamlaka akajenga hoja dhidi ya Mungu mbele ya Ibrahimu? Ibrahimu akamwambia Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mlezi ni yule anayehuisha na kufisha. Jamaa akasema ana uhyi wa umit, hata mimi ninahuisha na kufisha, kwa sababu kuna anayehukumiwa kunyongwa alafu mimi namsamehe, nimemhuisha, ningeweza kumfisha. Ibrahimu hakutaka mjadala, akaona huyu jamaa ni mbishi, akamwambia fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq, Mungu analichomozesha jua kutoka mashariki, fa'ti biha min almaghrib, wewe lilete kutokea magharibi tu. Fabuhita alladhi kafara, akashindwa jamaa. Sasa Ibrahimu alikuwa na yaqini, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna min almuqinin. Kwa hivyo alikuwa na yaqini, lakini Ibrahimu anamwambiaje Mungu? Rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ewe Mola wangu mlezi, nioneshe namna gani, kwa jinsi gani unahuisha vilivyokufa, unahuisha wafu. Alikuwa hamwamini Mungu? La, anamwamini. Anachokitaka ni nini? Ile kaifa tu, ajue ni namna gani, jinsi gani. Mungu akamuonyesha, akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka, chukua ndege wanne, njiwa, tausi, kuku wanne, Fasurhunna ilaika, wazoeshe kwako. Ukishawazoesha wakakuzoea, unaweza ukawaita waje. Fasurhunna ilaika thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna yatinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Wakishakuzoea wewe, wachinje, kate kate, changanya zile nyama zao, weka katika mafungu zile nyama kwenye milima minne, changanya changanya nyama za ndege wale, alafu weka katika ile milima minne mafungu ya nyama, kisha waite, we tausi njoo, njiwa njoo, kuku njoo, alafu uone watakavyokuja. Utaiona kaifia ya Mungu. Kwa hivyo kaifia ni elimu, na ndicho tunachokihitajia katika historia, kutizama kwa kuzingatia, kujua mekanizmu iliyotumika kuumba. Na hakuwa Ibrahimu tu. Aya ya kabla ya hiyo ni aya ambayo mnaijua, tumeisoma sana hapa katika Suratul Baqara. Anasema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu, anna min aina au kaifa, namna gani Mungu anahuisha mji kama huu baada ya kuwa ushakufa mpaka magofu. Faamatahu Allahu mi'ata am, nabii yule Mungu akamfisha miaka 100, kisha akamfufua akamuonyesha namna gani. Alimwambia fanzur, ile nadhara, angalia, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako na kinywaji chako havijaharibika. Wanzur ila himarika, na tizama huyu punda wako, ili mradi mnakifahamu kisa chenyewe, ushakizungumza mara nyingi. Sasa ndugu zangu, baada ya kufahamu haya, tumetakiwa tutembee, tuende katika historical sites, na aya siru ni nyingi ndani ya Qur'ani, kwa sababu ya kujua fact, ukweli wa kihistoria. Ndio maana leo hii katika watu wanaotunukulia historia kwa sehemu kubwa ni kina nani? Ibn Battuta, Al-Mas'udi, Al-Idrisi. Kwa wazungu kuna Marco Polo. Kabla ya wote hao kuna Herodotus. Herodotus miaka 500 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Jamaa anaitwa Herodotus alitembea mpaka Misri, wapi kote huko. Na walimwengu wameandika mpaka kilomita walizotembea wote hawa, kuitembea dunia, kuizunguka dunia. Kwa wale waliosoma kitabu hiki tumejaribu kunoti mpaka kilomita kwa baadhi ya hawa. Lakini walikuwa wanaenda kuandika nini? Hata ukisoma historia ya Kiswahili utawasoma Al-Mas'udi na Ibn Battuta na wengine, historia ya Kiswahili tu na Waswahili namna walivyoishi, maanake watu hao wamekuja mpaka pwani ya Afrika Mashariki. Al-Mas'udi nani? Ni yule sahib wa kitabu cha Muruju Dhahabi cha kihistoria. Hawa wametembea wakaandika, dunia ikafaidika. Katika hawa kuna walioandika, waliochora ramani za kwanza za dunia, na mchango katika hawa ni Waafrika pia, kutoka katika bara la Afrika, kaskazini mwa bara la Afrika. Sasa ukitizama tarehe sasa inaandikwa na nani? Hiyo unayosoma shuleni. Swali, ninawapeni mfano. Hivi sasa hivi tukiambiwa tuandike tarehe ya Waislamu Arusha, unadhani itakuwa sahihi yote? Itakuwaje unadhani? Haya, tuambiwe tuandike tarehe ya Ansar al-Imamia, wewe unadhani itakuwaje? Mimi nakujibu, inategemea tumempa nani aandike. Na mara nyingine anaweza kuandika mtu ambaye hakuwepo, kwa hivyo atategemea kuhoji, alafu na yeye ana interest gani pia, ni nani atakayemlipa katika kuandika, ni nani atakayesimamia zoezi. Unaona namna historia itakavyokuwa. Unaweza ukaisoma wewe ukashangaa, kwa nini iko hivi, mbona haikuwa hivi eh?
Kwa wale wanaojua, sio lazima uwe mtu mzima, ni juzi tu kuna mtu sitaki kumtaja, kiongozi mkubwa Tanzania, aliwahi kuandika kitabu chake akiwa madarakani, lakini na wakubwa wapo. Nakumbuka jamaa, na kuulizeni hicho kitabu hata katika bookshop unaweza ukakipata leo hii. Nani aliwahi kupata nakala? Baadhi wameshamfahamu nani na ilikuwaje. Sasa unaandika kitabu cha historia wakati mtawala ni Banu Umayya, mtawala ni Banu Abbas, unatarajia nini? Matokeo yake yatakuwaje? Hapa ndipo nilitaka kuingia katika zoezi ambalo linatuhusu sasa na kutoa mifano hasa katika shule zetu na katika masomo yetu ya dini. Kwa muda umekwisha, kwa kuwa muda umekwisha, nitakomea hapa ili darasa yetu ijayo tutoe sasa ile mifano ya historia ya kisekula na historia katika dini na mambo ambayo imma ni fiction, sio fact, moja hiyo, au yamenyamaziwa. Kuna kudanganya katika historia, alafu kuna kuinyamazia historia, kwa maana lisijulikani tu, mafunika kombe mwanaharamu apite. Hiyo ni katika matatizo yaliyokuwepo katika syllabus zetu katika somo hili la historia ambalo ni muhimu sana kama tulivyoelezea. Tukomee hapa. Nasallallahu alauna wa tawfiqa lima yuhibbuhu.